Pause for a minute and then let's begin to share the word of God.
Tuacha tuanze kushiriki neno la Mungu
From the book of Ezekiel, which you have just read,
kutoka katika kitabu cha Ezekieli ambacho tumesoma tu.
he is introducing this portion of the scripture
Anatanguliza hili eneo la maandiko
that the hand of the Lord was upon me
kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu
and carried me out in the spirit of the Lord
na ukanibeba nje kupitia Roho wa Mungu
and set me down in the midst of the valley which was full of bones.
ukaniweka katikati ya bonde, bonde ambalo lilikuwa limejawa mifupa.
I want to tell you, dear brethren, this morning
Nataka kuambieni wapendwa, asubuhi hii
that the hand of God is very important.
ya kwamba mkono wa Mungu ni wa maana sana.
When you hear the Bible talking about the hand of God,
Ukisikia Biblia inaongea kuhusu mkono wa Mungu,
the hand of God brought salvation to us.
mkono wa Mungu ulileta wokovu kwetu.
The hand of God brought our healing.
Mkono wa Mungu ulileta uponyaji wetu.
The hand of God brought deliverance.
Mkono wa Mungu ulileta ukombozi.
When the hand of God is upon you, there's nothing impossible in your life.
Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, hakuna jambo lolote lisilowezekana katika maisha yako.
You find in this generation,
Kwa kweli kabisa, katika kizazi hiki
the church will bring impact when the hand of God is upon you.
kanisa litaleta madhara mkono wa Bwana ukiwa juu yake.
There's a lot of gymnastics in the church because we have missed God's hand.
Kuna kwata nyingi kanisani kwa sababu tumekosa huo mkono.
We are self-driven in many things we do in the church.
Tunachochelewa wenyewe katika vitu vingi ambavyo tunafanya kanisani.
But when the hand of God rests on a man of God, he must be very impactful.
Lakini mkono wa Mungu ukikaa juu ya mtumishi wa Mungu, lazima kuwe na madhara kabisa.
He must leave a mark in his generation.
Lazima wache ishara katika kizazi chake.
I pray in this end time
Ninaomba katika nyakati hizi za mwisho
that the hand of God may rest upon you in your ministry.
ya kwamba mkono wa Mungu utakaa juu yako katika huduma yako.
As a choir, let the hand of God be upon you.
Kama kwaya, wacha mkono wa Mungu ukawa juu yenu.
As a praise and worship, desire to see the hand of God upon what you are doing.
Kama kikundi cha sifa na kuabudu, tamani mkono wa Mungu kuwe juu ya yale ambayo unafanya.
It will pull you and put you in a place where you do not deserve to be.
Utakuvuruta na kuweka mahali ambapo haukustahili kukua.
And the Bible says John the Revelator,
Biblia inasema Yohana Ufunuo,
when the hand of God was upon him,
mkono wa Mungu ulipokuwa juu yake,
he saw the revelation concerning the seven churches.
aliona ufunuo kuhusu zile kanisa saba.
When the hand of God is upon you,
Mkono wa Mungu ukiwa juu yako,
you become a game changer in your generation.
unakuwa mtu wa kubadilisha mambo katika kizazi chako.
We cannot change our generation without God.
Hatuwezi badilisha kizazi chetu pasipo na Mungu.
When God begins to rest his hand upon our life,
Mungu akianza kuweka mkono wake juu ya maisha yetu
I assure you become unstoppable.
na kuhakikisha hauwezi komeshwa.
No man can stop a man whose God's hand is upon him.
Hakuna mwanadamu anaweza kukomesha mtu ambaye mkono wa Mungu uko juu yake.
God has put a mark on the people he's going to use.
Mungu ameshaweka kila ishara juu ya watu ambao wanaenda kutumia.
And many of these people are found in the valley of life.
Watu wengi wanapatikana katika bonde la maisha.
God has put a mark on the people he's going to use.
Mungu ameweka alama kwa watu ambao wanaenda kutumia.
But the problem is that many of these people are inside the valley.
Lakini shida ni kwamba wengi wa watu hawa wako katika bonde.
In the book of Psalms 24, Psalms 23 verse
Kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
A valley is not a good place.
Bonde sio mahali pazuri.
David, in the wisdom of God,
Daudi katika hekima ya Mungu
he is saying, even though I walk through The valleys of the shadows of death.
Anasema nijapopita chini ya uvuli wa bonde wa mauti.
When you see the shadow, the owner is there.
Ukiona kivuli mwenyewe yupo.
It means death was inside there.
Inamaanisha mauti yalikuwa pale ndani.
He was walking through the valley of life.
Alikuwa anapita katika bonde la maisha.
Valley is not a good place.
Bonde sio mahali pazuri.
You are either rescued in the valley or die in the valley.
Unaweza okolewa katika bonde ama ukufe katika bonde.
Many of the people God wants to use are inside the valley of life.
Wengi wa watu ambao Mungu anataka kutumia wako ndani ya bonde la maisha.
They are passing through issues of life.
Wanapitia katika matukio ya maisha.
And God is gathering these people within the valley
Na Mungu anakusanya hawa watu ndani ya bonde
to raise up a great army that will bring change in our generation.
kuinua jeshi kubwa ambalo litaleta tofauti katika kizazi chetu.
I have come to say this morning,
Nimekuja kusema asubuhi hii,
God is locating you in your valley of life.
Mungu anakufikia na kukupata katika hilo bonde lako la maisha.
Inside the valley, God is raising up prophets.
Ndani ya bonde Mungu anainua nabii,
He is raising up evangelists out of the valley.
anainua wainjilisti kutoka katika bonde.
At times you pass through issues, you think you are not called.
Wakati mwingine unapitia matukio hadi ufikirie haujaitwa,
But God has marked you for the end time revival.
lakini Mungu amekuwekea alama kwa ajili ya ufufuo wa nyakati za mwisho.
He is raising up a team of soldiers out of the valley.
Anainua kikundi cha majeshi kutoka katika bonde.
Your pain will become your appointment.
Uchungu wako utafanyika mahali pako pa kusherehekea.
You think that pain cannot hinder God from using you.
Unafikiria huo uchungu unaweza kuzuia Mungu kutoka kwa kukutumia?
You are passing through pain, but God is preparing you for great things.
Unapitia machungu, lakini Mungu anakuandaa kwa ajili ya mambo makubwa.
Let me tell you, brethren, amidst pain there is the appointment of God.
Wacha niwaambie wapendwa, katikati ya machungu kuna kule kuchaguliwa na Mungu.
God is not ashamed of your problem.
Mungu hawaibikii shida yako.
Your problem cannot hinder God from anointing you.
Shida yako haiwezi kuzuia Mungu kukupaka wewe.
Out of the valley, He is raising up an army.
Kutoka katika bonde anainua jeshi.
David was in the cave of Adullam.
Daudi alikuwa amejificha katika bonde la Adulamu,
And inside that cave, God was bringing men with needs.
na pale ndani Mungu alikuwa analeta watu walio na mahitaji.
He was bringing sick people inside the cave.
Alikuwa analeta watu wagonjwa wa mahali Daudi alikuwa.
The things you are passing through cannot hinder God from calling you.
Vitu ambavyo unapitia haviwezi kuzuia Mungu na kukuita wewe.
So He's raising up an army out of the valley.
Kwa hivyo anainua jeshi kubwa kutoka katika bonde.
Let's look at the bones now as I develop what I want to teach.
Wacha tuangalie mifupa sasa, ninapokuza kile ambacho nataka kufundisha.
Bones are very important in the life of man,
Mifupa ni ya maana sana katika maisha ya mwanadamu,
because anointing is hidden in the bones.
maanake upako umefichika katika mifupa.
If God is anointing you, He hides the anointing inside the bones.
Kama Mungu anakupaka, anaficha upako ndani ya mifupa.
In the book of Jeremiah 20 verse 9, let's stand there and see something.
Katika kitabu cha Yeremia 20,
There are people who can teach God.
wakati mwingine kuna watu ambao wanaweza tia Mungu changamoto,
He can teach God. He can threaten God.
anaweza tishia Mungu,
That because of what I'm going through, I will stop serving you.
kwa sababu ya yale ambayo napitia nitakoma kukutumikia.
This is what the state of life that Jeremiah was in.
Hiyo ndio hali ya maisha ambayo Yeremia alikuwa ndani.
He said, I will not stop prophesying.
Alisema nitakoma kutoa unabii,
But what he didn't know was that the anointing was locked up in his bones.
lakini kile ambacho hakujua ni kwamba upako ulikuwa umefungika katika mifupa yake.
God locks up the anointing in our bones.
Mungu hufunga upako katika mifupa yetu.
Sometimes you can want to stop doing the things of God.
Wakati mwingine unaweza Mungu.
But when the hand of the anointing of God is upon your life,
Lakini kama mkono wa upako wa Mungu uko juu ya maisha yako,
the passion and the drive to serve God will never cease.
ile ari na ile kuchochelewa ya kutumikia Mungu haitawahi koma.
It is good anointing is not on our head.
Ni vizuri tujue kwamba upako hauko kwa vichwa vyetu,
It is locked up in our bones.
umefungika kwa mifupa yetu,
That even when you don't want to serve God, you find yourself serving Him.
ya kwamba hata kama hutaki kutumikia Mungu utajipata ukitumikia Mungu.
You are going through a tearing time in your life.
Unapitia katika wakati wa kurarua katika maisha yako,
And you come to a place you want to give up.
na unafikia mahali pa kukata tamaa.
Thank God you cannot remove the anointing which is locked in your bone.
Shukuru Mungu hauwezi kutoa upako ambao umefungika katika mifupa yako.
Jeremiah found himself prophesying even if he did one.
Yeremia alijipata akitabiri hata wakati alikuwa hataki.
Inside the body, God is raising up an army.
Ndani ya bonde Mungu anainua jeshi.
Amidst your trouble, God is preparing you for divine assignment.
Katikati ya shida zako Mungu anakuandaa kwa ajili ya kazi ya kiungu.
Look at this man called the prophet God called Elisha.
Angalia huyu nabii ambaye aliitwa Eliya.
Elisha never prepared somebody to take over his prophetic ministry like his father did.
Ndiye hakuandaa mtu wa kuchukua usukani kazi ya kiunabii vile baba yake alifanya.
He had one mkora who could not take the anointing.
Alikuwa na mtu mjanja mmoja ambaye hangechukua upako.
So when he was dying,
Kwa hivyo wakati alikuwa anakufa,
he was buried with the anointing.
alizikwa na upako.
But there was a man by mistake who was thrown in the sepulchre of Elisha.
Lakini kuna mtu kwa makosa alitupwa kwa kaburi la Eliya.
Yes, Gehazi never touched the anointing upon Elisha.
Yaani hakuwahi pokea upako uliokuwa juu ya Eliya.
Though he walked with the, sometimes I tell brethren,
Ingawaje alitembea na yeye, ndio wakati mwingine mimi huambia wapendwa,
closeness to a servant of God does not mean anointing.
yaani kukuwa karibu na mtumishi wa Mungu haimaanishi umepakwa.
There are people who walk close to servants of God but get nothing.
Kuna watu ambao watatembea karibu na watumishi wa Mungu lakini hawatapata chochote.
Hey, Gehazi never got anointing, he got a curse.
Gehazi hakupata upako lakini alipata laana.
But there was a man when they buried Elisha,
Lakini kuna mtu wakati walizika Eliya,
he was thrown in the sepulchre of Elisha by accident.
alitupwa kwa kaburi la Eliya kimakosa,
And his body kissed the bones of Elisha.
na mwili wake ukakumbatia mifupa ya Eliya.
The Bible says the anointing hit him like electricity.
Biblia inasema upako ulimpiga kama umeme
And he was resurrected from the sepulchre.
na alifufuliwa kutoka kwa kaburi.
What am I driving at? The anointing is hidden in the bones.
Ninasema nini? Upako umefichika katika mifupa.
And that's why Joseph, when he was dying,
Ndio kwa sababu Yusufu alipokuwa anakufa
he left there behind a will.
aliwacha nyuma mambo ya kuangalia,
And he said, my bones should not be left in the foreign land.
akasema kwamba mifupa yangu isibaki katika nchi ya kigeni,
Because that is where the anointing is hidden.
maanake hapo ndipo upako umefichika.
It must be returned to the land of promise.
Lazima liregeshwe katika nchi ya ahadi.
I want to speak to you.
Nataka kunena na wewe.
The flesh might be burning.
Mwili unaweza kuwa unawasha,
It might be burning because of trouble.
mwili unaweza kuwa unawasha kwa sababu ya shida,
But there is anointing locked up in you
lakini kuna upako umefungika ndani mwako
that must be used in this end time revival.
ambao lazima utumike katika ufunguo huo wakati wa mwisho.
You are passing through issues of life.
Unapitia matukio ya maisha.
I want to speak to you.
Nataka kunena na wewe.
You are part of this army.
Wewe ni sehemu ya hili jeshi.
Despite what you are passing through,
Haijalishi yale ambayo unapitia,
God is raising you up in this end time
Mungu anakuinua katika nyakati hizi za mwisho
to make a difference in your generation.
kuleta tofauti katika kizazi chako.
People see you as nothing because you may not have tangible things.
Watu wanakuona kama kitu bure kwa sababu hauna vitu ambavyo vinaguzika.
Man's rejection is God's appointment.
Yaani mtu ambaye amekataliwa na wanadamu, huyo ndiye amechaguliwa na Mungu.
I have come to open your eyes. There are not men who calls, it is God who calls.
Nimekuja kufungua macho yako, sio wanadamu ambao wanasababisha, lakini Mungu ndiye anasababisha.
It is God who calls people.
Ni Mungu ndiye anaita watu.
You are chosen, you are not picked.
Ulichaguliwa, haukuokotwa.
Out of when you make a choice, it means there were alternatives.
Ukifanya uchaguzi inamaanisha kulikuwa na vitu tofauti tofauti.
Despite your problem in the valley,
Haijalishi shida yako katika bonde,
you are on the radar of God's anointing and calling.
uko katika mpangilio wa Mungu wa upako na mwito
Ambia jirani yako, hata shida zako hizo Mungu angalii. Mungu anakuita wewe, anataka kukutumia for this end time revival.
kwa ajili ya ufufuo wa nyakati za mwisho.
Israel was a dead nation.
Israeli ilikuwa taifa ambalo lilikuwa limekufa.
In fact, what they are referring to as bones here, it was the nation of Israel
Kwa kweli kile ambacho wanaelekea kama mifupa hapa lilikuwa taifa la Israeli
that was already in exile and in suffering.
ambalo lilikuwa tayari katika utumwa na katika mateso.
And they thought in their suffering they cannot be resuscitated.
Wakaona katika kuteseka kwao hawawezi kufufuliwa.
You can be in a problem until you see yourself you are beyond the reach of resuscitation.
Yaani unaweza kuwa katika shida hadi ujione ya kwamba uko huwezi kufikiriwa ili ukaweze kufufuliwa tena.
But God was asking now the prophet in exile,
Lakini Mungu alikuwa anauliza sasa nabii katika utumwa,
look at these dry bones.
angalia hizi mifupa mikavu.
That is symbolic of the nation of Israel.
Hii ni ishara ya taifa la Israeli.
This is a dead nation.
Hili ni taifa ambalo limekufa.
Is there hope in this nation again?
Je, kuna tumaini katika hili taifa tena?
Is there hope for them in exile?
Kuna tumaini kwao katika nchi ya utumwa?
This is what he is referring as a dead, dry bones.
Hili ndilo anaelekea akisema mifupa mikavu.
Dry bone means there is no hope.
Mifupa mikavu inamaanisha hakuna tumaini.
You have come to the end of your life.
Umefika mwisho wa maisha yako.
When you come to the end of your life, that's the starting point of God.
Ukifika mwisho wa maisha yako, hicho ndicho kipengele ambacho Mungu anaanzia.
When you think come to the end of yourself, you give God an opportunity to begin with you.
Ukifikiria umefika mwisho wako, unapatia Mungu fursa ya kuanza na wewe.
I have come to speak to you who has come to the end of yourself.
Nimekuja kunena na wewe ambao umefika mwisho wako,
You think nothing good can come out of your life.
unafikiria hakuna kitu kizuri kinaweza toka katika maisha yako.
I want to tell you, brethren, as a person, I'm not an opinion of me.
Napenda kukwambia mpendwa, kama mwanadamu, mimi sio maoni ya wanadamu, mimi ni maoni ya Mungu.
I'm an opinion of God. What God says about me is what stands.
Kile ambacho Mungu anasema kuhusu mimi ndicho kitakachosimama.
I don't care what the village says.
Sijali kijiji kinasema nini,
I don't care brethren are saying in the church.
sijali wapendwa wanasema nini kanisani,
When I bisect the word of God,
lakini nikipasua neno la Mungu
I see my position in the word.
ninaona nafasi yangu katika neno.
When people think it is over, that's the beginning of your problem.
Watu wakifikiria imekwisha, huo ndio mwanzo wa kuinuliwa kwako.
I was telling brethren, when they think you have reached your menopause, it's the end of you.
Kwa naambia wapendwa,
It's not the thoughts of God.
kile watu wanafikiria ndio mwisho wako, sio mawazo ya Mungu.
Just as heaven is above,
Jinsi vile mbingu zilivyo juu,
so are the thoughts of God above our thoughts.
hivyo ndivyo mawazo ya Mungu yako juu kushinda mawazo yetu.
You know God what will happen.
Unajua Mungu ni nini kitatendeka.
You must build spiritual strength in what God says.
Lazima ujenge nguvu za Mungu ama za kiroho kwa yale ambayo Mungu anasema.
I know the plans I have for you.
Najua mipango niliyo nayo kwa ajili yako
They are not the plans to destroy you,
sio mipango ya kukuangamiza,
but give you a good ending.
lakini kukupatia mwisho wa matarajio.
Let me tell you, brethren, the plans of God are not to destroy
Wacha niwaambie wapendwa, Mipango ya Mungu sio kukuangamiza.
The devil came to kill, to destroy.
Shetani huja kuua na kuangamiza.
But I have come.
Lakini nimekuja.
But I have come.
Lakini nimekuja.
But I have come.
Lakini nimekuja.
When you allow God to step in, He comes to give you life and life abundantly.
Ukiruhusu Mungu kuingia ndani, anakuja kukupatia uzima na uzima teletele.
He comes to resuscitate our lives and our ministries.
Anakuja kutia nguvu mara tena kwa maisha yetu na huduma zetu.
He gives us a spiritual yet.
Anatupatia jeki ya kiroho.
When we are cast down, He picks us and He raises up.
Wakati tumefinyiliwa chini, anatuokota na kutuinua juu.
When people think they are writing you off,
Wakati watu wanafikiria wanakutupilia mbali,
they are simply laying a platform for your rising up.
wanatengeneza tu mimbari kwa ajili ya kuinuka kwako.
It is you, God, who knows my future.
Ni wewe Mungu ambaye unajua hatima yangu.
It is you, God, who knows my home.
Ni wewe Mungu ambaye unajua boma yangu.
It is you, God, who knows my marriage.
Ni wewe Mungu ambaye unajua ndoa yangu.
Can this marriage live?
Je, hii ndoa inaweza kuishi?
It is you, God, who knows.
Ni wewe Mungu ambaye unajua.
Can this ministry survive?
Je, huduma unaweza nusurika?
It is you, God, who knows.
Ni wewe Mungu ambaye unajua.
Not what people are saying.
Sio yale watu wanasema.
What does it mean? Build your spiritual strength on the word of God.
Jenga nguvu zako za kiroho kwa neno la Mungu.
Hallelujah. Then he told him, you can determine the future of this dry bone.
Alafu anamwambia unaweza ashiria hatima ya hii mifupa mikavu.
Prophesy on these bones.
Tabiria hizi mifupa.
God has the dunamis to revive the bones, but He's giving the assignment to the prophet.
Mungu ana uweza wa kufufua hizi mifupa, lakini anapatia kazi ya utabiri kwa mnabii.
I love what Pastor Mulama was saying.
Napenda kile mchungaji yule ambaye alikuwa anasema,
God can call you,
Mungu anaweza kukuita,
but it's you to determine the fulfillment of your calling.
lakini ni wewe wa kuashiria utimizo wa wito wako.
God can anoint you,
Mungu anaweza kukupaka,
but the level of the anointing depends on your cooperation with God.
lakini kiwango cha upako kinategemea ufanyaji kazi pamoja wako na Mungu.
We can be anointed together, but our growth will be punctuated by our cooperation with the Spirit of God.
Tunaweza pakwa pamoja, lakini kukua kwetu kutahakikishwa na kufanya kwetu pamoja na Roho wa Mungu.
When you allow your time to be used correctly, things will begin to work for you.
Ukiruhusu ulimi wako kutumiwa vile inafaa, vitu vitaanza kuenenda kwa ajili yako.
Proverbs chapter 18, verse 19.
Mithali
Verse 21. What God has been speaking to me.
anakuja tu kuthibitisha yale ambayo Mungu amekuwa akinena na wewe.
There is something God has been speaking to you.
Kuna vitu Mungu amekuwa akinena na wewe.
As I stand on the altar this morning
Ninaposimama kwa madhabahu asubuhi hii
and begin to speak prophetically in your life,
na nianze kunena kiunabii katika maisha yako,
I simply confirm the dreams and the vision God has been showing you.
nimekuwa nathibitisha tu maono na ndoto ambazo Mungu amekuwa akikuonyesha.
God speaks to people at individual level, but prophets come to confirm what God has been speaking to us.
Mungu hunena na watu kwa kiwango cha kibinafsi, lakini unabii hukuja kuthibitisha yale ambayo Mungu amekuwa akinena na sisi.
When somebody begins to prophesy to me what God has not spoken, I tell you, stop.
Mtu akianza kunitabiria yale Mungu hajanena, nitamwambia koma.
Because this is not prophetic.
Maanake huu si unabii.
God can do nothing until He reveals to His servant the prophet.
Mungu hawezi fanya chochote hadi afunulie mtumishi wake nabii.
The greatest prophet of your destiny is yourself.
Nabii mkubwa sana wa hatima yako ni wewe mwenyewe.
What you say daily concerning your life counts mine in this generation.
Kila ambacho unasema kila siku kuhusu maisha yako kinahesabika sana katika kizazi hiki.
And that's why God spoke to Ezekiel the prophet.
Ndio kwa sababu Mungu alinena na Ezekieli nabii,
Prophesy to the dry bones.
tabiria hizi mifupa mikavu.
To become.
Nena kile ambacho unataka ifanyike.
Even when you come to the end of yourself, never stop to speak negative things or positive things.
Ukifika mwisho wako kama mtu binafsi, usiwahi nena mambo ya kinyume.
Life and death is in the power of the tongue.
Mauti na uzima iko katika nguvu za ulimi.
What are you speaking concerning your destiny?
Wewe unanena nini kuhusu hatima yako?
Bwana asifiwe.
Amen.